Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
GIGY Money ni miongoni mwa star ama msanii ambaye mara kadhaa amekuwa akiweka wazi ya kwamba anampenda sana msanii Alikiba King himself, president wa Chrome Media, boss na mkurugenzi kutokea Kings Music. Na story behind, wawili hawa waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa mujibu wa GIGY Money kupitia moja ya interview ambayo aliifanya miaka kadhaa nyuma pale Bongo 5, aliweka wazi ya kwamba yeye na msanii Alikiba walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi way back, kipindi ambapo yeye alikuwa bado ni binti mdogo. Na kwa mujibu wa Gigi, anadai ya kwamba Alikiba ndo alikuwa mtu wa kwanza kumuita Gigi kwamba ni Nicki Minaj, lakini pia akamwambia endapo kama Gigi ataimba basi atatrend kinoma noma. Na kwa maelezo ya Gigi kupitia hiyo interview, akaweka wazi ya kwamba that time ambapo Alikiba anamwambia maneno yale, yeye alikuwa hajui kuimba kabisa, wala alikuwa hajui ni namna gani ambavyo anaweza kaimba na akatoboa kama ilivyo kwa Alikiba. That time alikuwa ni star mkubwa. Ugomvi wa wawili hawa ulianza kipindi ambapo Alikiba alikuwa kwenye moja interview na akaulizwa kuhusu mahusiano yake na msanii GIGY Money, na Alikiba akamemkataa GIGY Money na kudai ya kwamba hamfahamu wala hajawahi kumuona, kitu ambacho kwa mujibu wa GIGY Money anadai ya kwamba kilimuumiza sana, na hapo ndo ambapo shida ilipoanzia kati yake na msanii Alikiba.
African people, we know how what it means, right? We know what it means, right? Okay, put your hand up like this. Sure. If you're from South Africa, say yeah, yeah. If you're from East Africa, if you're from East Africa, say yeah, yeah.
Siku zilivyozidi kwenda ikaibuka bifu kati ya GIGY Money na msanii Alikiba, na mara kadhaa Gigi alikuwa akihojiwa kuhusu Alikiba, alikuwa akitoa shiti kwenda kwa mtu mzima King Kiba na kumkandia kwamba hamkubali na vitu kama hivyo, lakini hii yote ilikuwa inatokana na hasira ambayo ilikuwepo kwenye mahusiano yao ya kimapenzi way back. Na kama unakumbuka, mara ya mwisho msanii Alikiba alimpiga biti msanii GIGY Money aachane na stori za kudai ya kwamba yeye aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Alikiba, na Gigi baadaye akaweka wazi ya kwamba stori yake yeye na Alikiba ni stori ya kweli, hata ikitokea kwamba Alikiba ameamua kumfunga basi ataendelea kusema ukweli huo kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kweli, sio stori ambazo yeye amezitengeneza. Lakini this time naona mambo yako vizuri, hakuna shida yoyote iliyopo kati ya GIGY Money na msanii Alikiba. Kama unakumbuka siku ya juzi msanii Jay Melody alifanya bonge moja la show pale Warehouse Masaki, na miongoni mwa mastaa ambao walitokea siku ile pale alikuwa ni msanii Alikiba, na Alikiba alipata nafasi ya kupanda kwenye stage na akafanya unyama mwingi sana. Wale ambao walikuwa pale Warehouse mtakuwa mnajua kitu ambacho msanii King Kiba alikifanya on stage. Alipopanda on stage na kupiga ngoma ya utu, crowd nzima ilikuwa ikiimba utu, kitu ambacho Mashabiki na wadau wa muziki huo Bongo Flava wamemsifia sana msanii Alikiba kwa moja ya show kali ambayo alifanya siku ile kwenye show ya Jay Melody. Na baada ya ile show kuisha, Gigy Money miongoni mwa mastaa ambao walikuwepo pale na alipanda on stage na kushow love kwa Jay Melody. Na Gigy that time au siku ile alifanyiwa exclusive interview na vyombo vya habari. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa Gigy Money ni kuhusu issue yake na msanii Alikiba. Kwa mujibu wa Gigy, aliweka wazi ya kwamba yeye kwa sasa hivi hana tatizo na msanii Alikiba, na yeye na Alikiba kikutana, Alikiba huwa anamchekea kuashiria kwamba hakuna noma yoyote, ila Alikiba akitoka kwa washikaji zake ama kwa mashabiki amekuwa ni design fulani kama anamkataa. Kwa mujibu wa Gigy, anadai ya kwamba Alikiba huwa anawaitia, wakikutana ana show love ya kwamba anamkubali na hakuna noma, lakini inapokuja mbele ya mashabiki ale amekuwa ki design fulani kama anamkataa, kitu ambacho kwa mujibu wa Gigy anadai Alikiba huwa anawaitia, yeye hana tatizo lolote na msanii Alikiba. Hayo ni majibu ya msanii Gigy, na yeye aliulizwa baada ya siku kadhaa nyuma hapa kusambaa moja video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha Gigy akiwa na Alikiba kwenye moja ya show ambayo Alikiba alifanya siku za hivi karibuni, na Gigy akionyesha kucheza na msanii Alikiba, na hapo ndo ambapo akawajibu waandishi wa habari ya kwamba yeye na Alikiba hawana noma kabisa, na wakikutana kila kitu kiko poa, isipokuwa King Kiba akitokea mbele ya mashabiki amekuwa ni mtu ambaye design fulani kama anamkataa. Ndio lugha ambayo Gigy anaitumia kwamba Alikiba anawaektia. Una mtazamo gani kuhusu hichi ambacho Gigy Money amefunguka kuhusu msanii Alikiba? Niachie maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section, uniambie kwa maoni yako, wewe unaonaje? Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok pamoja na hapa YouTube. Bana, bye bye, till the next time.
Hapa sina, nipe akapela na nyingine. Twende akapela wanangu, tumsikilize King wanangu, twende akapela. Okay.
It's your love that turns me on. Mashallah, uko so natural.
Astaghfirullah.
Wewe nami, we pacha nami, unadunda roho.
Okay.
Nikifikiria kuachwa nguvu sina.
Piga kelele kwa